MZARAMO, mechi ya TRA dhidi ya Simba Sports Club inaahirishwa tena kwa mara ya pili katika uwanja wa Arusha. Kuna shida gani?
Mimi mwenyewe sijajua, nadhani labda mipango ya Mungu tu. Yaani pointi tatu zetu sie tunazipata kwa tabu, yaani tunachelewa kuzipata kwa sababu tuliwafata kwao Tabora, mechi ikaahirishwa kwa sababu ya machafuko ile tarehe 30, na tulifika pale na kwenye kurudi tulirudi kwa tabu, lakini Mungu akajalia tukafika salama. Tumekuja Arusha hii. Jana uwanja ulikuwa mzuri na ulikuwa uko safi kabisa, lakini kwa hali ya uwanja leo hawa waliokuja hapa wasingeona burudani, na hata hao wachezaji wao wa Tabora, lakini na wachezaji wetu wa Simba, tungemaliza mechi hii labda kwanza tusingeona radha, tungemaliza mechi hii injury zingekuwa nyingi, kwa sababu uwanja umeonekana, unaweza kuona kwa juu hamna kitu, lakini ukitia mguu kama shamba la mpunga, kama ushawahi kulima mpunga, ile chubu chubu ndio iko hapa. Kwa hiyo mvua ilikuwa kubwa sana, na hii mvua imekuja kuanzia dakika za mwisho sana, kuanzia saa 8 kama kasoro dakika 10, lakini kabla ya hapo ilikuwa hakuna hali ya mvua. Kwa hiyo tunasikitika tu, unajua tunatumia gharama, lakini huna wa kumlaumu kwa sababu hii iliyofanyika ni sahihi. Huwezi kucheza ukiwa hivi, umeona. Lakini unaangalia kuna watu wamelipa viingilio vyao ile, lakini leo imekuja vile viingilio vile havijajumuishwa kutokana na, lakini na leo pia hivi. Kwa hiyo ina maana mimi sidhani sasa itakuwaje, lakini kiukweli watu wanataka mpira na wamejaa, watu wamejaa sana. Kwa hiyo ina maana wao ndio watajua wenye mpira wao kitu gani kifanyike.
Mwelekeo ni wapi sasa kutokea Arusha hapa? Mna mechi dhidi ya Pamba tarehe 18. Pengine tarajie safari inaenda Arusha ama bodi ya ligi na TFF pengine wataiweka mechi siku ya kesho.
Hatujajua, lakini sisi sasa tunajiandaa na kwenda kumvaa Pamba ya Mwanza. Tunakwenda Mwanza. Hii mechi kama itakuwepo kesho tutacheza, kama haijakuwepo kesho, lakini sidhani kama itachezwa. Simba timu kubwa, lakini nadhani itakuwa na ratiba kwa sababu tuna mechi nyingine kwingine. Timu inatakiwa nadhani irudi Dar, lakini na sie huku huku tushapanga labda kesho kuunganisha. Kuna watu ambao waliokata tiketi kurudi Dar kwanza. Kwa hiyo ina maana haijulikani, lakini tunawasikiliza wenye mpira wao wanatuambia nini, lakini chochote kilichokuwa, lakini ni mambo ya bahati mbaya yametokea. Mvua imenyesha, watu wanataka kuona burudani, wataonaje burudani wakati uwanja haufai? Kwa hiyo ni wao pia, hata hao bodi ya ligi hawataki haya. Kwa hiyo ina maana watu wawe wavumilivu kwa kilichotokea, ili mradi tu tuweze kuunusuru mpira wetu na usitokee vurugu kwenye mpira wetu.
Kwa maana hiyo sasa ni wazi kwamba mashabiki inabidi wakubali kwamba changamoto imetokea na mechi haitakuwepo.
Sasa watafanyaje? Kama ingekuwa kesho ingechezwa ingekuwa sahihi. Ina maana anajuaga mimi, kama wakati moja tulikuwa tunacheza mechi Shinyanga na Stand United, uwanja ulikuwa kama hivi, lakini kesho tukacheza saa 3 asubuhi. Lakini si hiyo hiyo tu, kuna mechi nyingi zinakuaga hivi alafu itachezwa asubuhi. Kwa hiyo taarifa kama itatoka mapema, hawa mashabiki wote wataridhika, lakini unaweza kucheza kesho pia na mvua ikanyesha. Kwa hiyo wao ndio unasema kwamba tuwaachie wenye mpira wao watakachofanya, sio kila kitu tutaridhika.
Sasa MZARAMO, ni kama vile mechi ya Simba dhidi ya Tabora,
Mashabiki ambao upo ndani ya pitch mnaomba mtoke nje ya uwanja na eneo la uwanja, mashabiki wote tafadhali.
unahisi nani
Timu kubwa ni kubwa tu. Yaani sisi tunachotaka kuchukua pointi tatu zao na tutazichukua tu. Sisi ni wakubwa na sasa hivi tuna timu bora, tuna hakika tutachukua. Kwa hiyo ina maana hii kuepuka, tunachelewa kupata pointi zetu tatu, lakini wanazo tu mfukoni, watatupatia pointi tatu zetu.
Na kwa namna ambavyo ligi inavyoendelea, huenda namna hii mechi zinapoahirishwa kuna sehemu labda mkakwama.
Mashabiki mnaomba mtoke nje ya uwanja.
Kukwama ni matarajio ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata hii tumekwama ni Mungu mwenyewe. Ka uwanja ungekuwa mkavu leo saa hizi hivi tulikuwa tunainua makwapa juu majuu ya majukwani. Saa hizi tunahesabu kama washachukua mbili, washachukua ngapi, tulikuwa tunahesabu. Kwa hiyo ina maana kwamba imekuja ni mambo ya Mungu. Kwa hiyo ina maana tutaangalia hapo baadaye, lakini sisi kila anavyokuja vile na sisi tunahitaji pointi, basi tutakuwa tunachukua.
Mashabiki mnaomba mtoke nje ya uwanja, mageti yafunguliwe yote.
Sawa sawa. Huyu ni dada yangu, lakini wanakusanya mapato na mimi nafurahi wanapokusanya mapato.
Safari mchague wenyewe uwanja.
Wachague uwanja.
Watasubutu.
Kaka chagueni uwanja. Kaka
Uwanja wewe. Huyu Anawasema Yanga ndo anachaguaga wao, hata mechi ikiwa yake hiyo.
Anamaanisha kwamba kila wakipanga wao ni kama kuna namna mnapita upande wa pili, msicheze mnatoka.
Hao ndo wanapita upande wa pili.
Chagueni nyewe wafuate.
Tabora zilikuwa Oktoba 29, ilikuwa 30, si ndo kulikuwa na machafuko? Sasa sisi tumepanga nini? Kwa hiyo dada, sisi tumepanga machafuko.
Nisikize nikwambie, sio hivyo.
Mvua tumeleta sie.
Yaani kwa nini lazima kitokee kitu lazima?
Mimi ninachosema, huyu anachosema tutafute sisi uwanja, sisi hatuko hivyo. Sisi tunapenda haki. Wale wenzetu ndo wanatafuta wao.
Tafuteni uwanja.
Yaani mechi ya mwenziwe anaweka hapo.
Tafuteni uwanja.
Nimemsikia kocha wa Azam nayo kalalamika, kataka acheze kwake, anapelekwa kwa Mkapa. Kwa nini?
Dada, uwanja wako wa nyumbani kwa nini
Dada anawapiga dongo. Dada huyu janja huyu kama si yangu.
Tuna maswali, usikimbie. Tuna maswali dada, usikimbie.
Kuanzia dakika za mwisho sana, kuanzia saa 8 kama kasoro dakika 10, lakini kabla ya hapo ilikuwa hakuna hali ya mvua. Kwa hiyo tunasikitika tu, unajua tunatumia gharama, lakini huna wa kumlaumu kwa sababu hii iliyofanyika ni sahihi. Huwezi kucheza ukiwa hivi, umeona. Lakini unaangalia kuna watu wamelipa viingilio vyao ile, lakini leo imekuja vile viingilio vile havijajumuishwa kutokana na, lakini na leo pia hivi. Kwa hiyo ina maana mimi sidhani sasa itakuwaje, lakini kiukweli watu wanataka mpira na wamejaa, watu wamejaa sana. Kwa hiyo ina maana wao ndio watajua wenye mpira wao kitu gani kifanyike.
Mwelekeo ni wapi sasa kutokea Arusha hapa? Mna mechi dhidi ya Pamba tarehe 18. Pengine tarajie safari inaenda Arusha ama bodi ya ligi na TFF pengine wataiweka hii mechi siku ya kesho.
Hatujajua, lakini sisi sasa tunajiandaa na kwenda kumvaa Pamba ya Mwanza. Tunakwenda Mwanza. Hii mechi kama itakuwepo kesho tutacheza, kama haijakuwepo kesho, lakini sidhani kama itachezwa. Simba timu kubwa, lakini nadhani itakuwa na ratiba kwa sababu tuna mechi nyingine kwingine. Timu inatakiwa nadhani irudi Dar, lakini na sie huku huku tushapanga labda kesho kuunganisha. Kuna watu ambao waliokata tiketi kurudi Dar kwanza. Kwa hiyo ina maana haijulikani, lakini tunawasikiliza wenye mpira wao wanatuambia nini, lakini chochote kilichokuwa, lakini ni mambo ya bahati mbaya yametokea. Mvua imenyesha, watu wanataka kuona burudani, wataonaje burudani wakati uwanja haufai? Kwa hiyo ni wao pia, hata hao bodi ya ligi hawataki haya. Kwa hiyo ina maana watu wawe wavumilivu kwa kilichotokea, ili mradi tu tuweze kuunusuru mpira wetu na usitokee vurugu kwenye mpira wetu.
Kwa maana hiyo sasa ni wazi kwamba mashabiki inabidi wakubali kwamba changamoto imetokea na mechi haitakuwepo.
Sasa watafanyaje? Kama ingekuwa kesho ingechezwa ingekuwa sahihi. Ina maana anajuaga mimi, kama wakati mmoja tulikuwa tunacheza mechi Shinyanga na Stand United, uwanja ulikuwa kama hivi, lakini kesho tukacheza saa 3 asubuhi. Lakini si hiyo hiyo tu, kuna mechi nyingi zinakuaga hivi alafu ikachezwa asubuhi. Kwa hiyo taarifa kama itatoka mapema, hawa mashabiki wote wataridhika, lakini unaweza kucheza kesho pia na mvua ikanyesha. Kwa hiyo wao ndio unasema kwamba tuwaachie wenye mpira wao watakachofanya, sio kila kitu tutaridhika.
Sasa MZARAMO, ni kama vile mechi ya Simba dhidi ya Tabora.
Mashabiki ambao mpo ndani ya pitch mnaomba mtoke nje ya uwanja na eneo la uwanja, mashabiki wote tafadhali.
Unahisi nani
Timu kubwa ni kubwa tu. Yaani sisi tunachotaka kuchukua pointi tatu zao na tutazichukua tu. Sisi ni wakubwa na sasa hivi tuna timu bora, tuna hakika tutachukua. Kwa hiyo ina maana hii kuepuka, tunachelewa kupata pointi zetu tatu, lakini wanazo tu mfukoni, watatupatia pointi tatu zetu.
Na kwa namna ambavyo ligi inavyoendelea, huenda namna hii mechi zinapoahirishwa kuna sehemu naweza mkakwama.
Mashabiki mnaomba mtoke nje ya uwanja.
Kukwama ni matarajio ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata hii tumekwama ni Mungu mwenyewe. Ka uwanja ungekuwa mkavu leo saa hizi hivi tulikuwa tunainua makwapa juu majuu ya majukwani. Saa hizi tunahesabu kama washachukua mbili, washachukua ngapi, tulikuwa tunahesabu. Kwa hiyo ina maana kwamba imekuja ni mambo ya Mungu. Kwa hiyo ina maana tutaangalia hapo baadaye, lakini sisi kila anavyokuja vile na sisi tunahitaji pointi, basi tutakuwa tunachukua.
Mashabiki mnaomba mtoke nje ya uwanja, mageti yafunguliwe yote.
Sawa sawa.